Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa kama waziri mwenye dhamana pamoja na dada yangu Rukia, tunajua kwamba mwakani kuna maandalizi, tuna mashindano ya AFCON. Kwa kweli Zanzibar wamejipanga kikamilifu, Dar es Salaam wamejipanga kikamilifu na Arusha wamejipanga kikamilifu. Miji yetu hii mikubwa mitatu ni ndoto yetu ichukue asilimia 60 ya mashindano ya AFCON 2027. Mashindano haya yanakwenda kuitangaza nchi yetu, yanakwenda kufanya alama ya amani, mshikamano na utulivu, lakini pia kuonyesha fursa za uchumi zilizoko ndani ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunakushukuru sana wewe mwenyewe binafsi. Tumekuona unavyofanya kazi usiku na mchana na kuijenga ndoto ya Watanzania, hasa vijana wenye vipaji, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatumia vipaji vyao na kubadilisha kuwa uchumi. Na niombe tu ndugu washiriki wa kongamano hili mfahamu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ni makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini leo naomba nimtambulishe pia kwenu kama waziri mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Shughuli zote zinazofanyika yeye ndio kiranja mkuu bungeni na hata huko nje, akisimamia kuona miradi ikitekelezwa kwa ndoto ya rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kazi hiyo kubwa anaifanya, na ndio maana kwenye viwanja vya mpira tumemwona kila mara akienda kukagua, na sisi tumepanga na pacha wangu nitakuja kufanya ziara na yeye atakuja huku, ili kwa pamoja tuwe na picha inayofanana katika kujenga heshima ya taifa letu la Tanzania na kuhakikisha kwamba AFCON inaacha alama ya uchumi na tangazo kubwa la dunia ya kwamba Tanzania ni sehemu salama.